Mtakatifu,
Haya ndiyo anazungumza yeye aliye mtakatifu, Mungu wa majeshi aliye na watu duniani,
aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi,
aliye wa kweli, aliyemfanya Daudi kuingia kwenye heshima. Unaposoma historia ya Daudi unaona ya kwamba mwanzo wake ulikuwa wa kawaida sana. Familia yake ilikuwa imemweka kama mtu mdogo wa chini, yeye kazi yake ni mchunga kondoo, lakini mwandishi anasema funguo zake zilikuwa mikononi mwa Mungu. Wenye kusoma kitabu cha Mungu mnaelewa, funguo zake zilikuwa mikononi mwa Mungu. Haleluya! Tulia, tulia tu.
yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye,
Na huyu ambaye Daudi anamwishiria, yeye akifunga hakuna awezaye kufungua,
naye afunga wala hapana afunguaye.
lakini pia akifungua hakuna awezaye kufunga. Maana yake kanuni ya Mungu ni kwamba anahitaji kuona maisha yako yakiwa mbele yake. Yeye akifungua mambo yote yanajipa. Yako wapi makofi ya Mungu sehemu ya maisha yenu? Sema amina.
Amen.
Kitu kikifunguliwa kwenye semina kimeshafunguliwa, mama yangu. Kitu kikifunguliwa kwenye maombi haya kimeshafunguliwa, sema ndio. Kama hujachangamka bado, Yesu hawezi kufungua, sema ndio ya ufunguo. Na haya anayasema Mungu ndani ya watumishi ya kwamba semina ina upako juu ya maisha yako, sio hasara.
Amen.
Mwenye ufunguo wa Daudi anasema hivi, yeye ndio mwenye kufunga, hapana awezaye kufungua. Ikiwa kwenye semina hii tumefunga mikosi juu ya maisha yako, maana yake jambo hili halitajirudia, jambo hili limefungwa, maisha yako yako na amani. Nakwambia ndugu yangu, hata kama umekuja leo, kile kitakachofungwa leo, hakuna kuugua tena, hakuna kuteswa tena. Sema amina, nimekombolewa. Sema ndio ya Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Yeye mwenye kufunga, hapana awezaye kufungua. Mungu akikufungulia ndio, hakuna anayeweza kufungua laana. Akifunga kwamba yale yaliyokuwa yamewekwa maishani mwako yasije tena, maana yake huyu anaelewa ya kwamba nimeshafunga, hakuna bahati mbaya tena. Waliokuangalia wa kawaida, hiyo kawaida inakwenda kuondolewa. Lazima Mungu asimame kwenye utukufu wake, maisha yako yatakuwa tofauti, lakini iko neema ya Mungu pia itakayokufanya kuwa wa juu. Wako wapi wenye makofi ya furaha? Nataka nione shangwe ya Yesu ndani ya mioyo yenu. Sema amen. Huyo mwenye kufunga ndiye anazungumza sehemu ya maisha yako. Lakini nimesema anahitaji uaminifu kidogo tu ndani ya moyo wako, anahitaji uaminifu. Endelea kusoma mpendo wangu.
Nayajua matendo yako.
Nayajua matendo yako. Yeye anachokifuatilia ni matendo yako. Yeye anachofuatilia ni mwenendo wako. Yeye anachofuatilia ni heshima yako mbele ya madhabahu ya Mungu. Nayajua matendo yako. Maana kila tunapokusanyika tunajulikana na Mungu. Kila tunaposimama mahali hapa tunajulikana na Mungu. Sema amina, sema amina, sema amina, sema fire. Nayajua matendo yako. Jitahidi kuonyesha matendo mbele za Mungu. Matendo yako anayajua. Uaminifu wako utakuokoa. Weka meza. Uaminifu wako utakuokoa. Nguvu yako ya ibada itakusaidia. Wokovu wako ulionao ni silaha ya kuyapindua mashetani, na hiyo itakuwa nguvu ya kutoa mahala ulipo kwenda sehemu nyingine. Wako wapi wenye moto wa Mungu? Nataka nione makofi ya shangwe. Luka juu, sema power. Wenye nguvu ya Mungu na yajua matendo yako.
Amen.
Kama Mungu anayajua, maana yake anaanza kufuatia. Kila unapokanyaga anaangalia. Nayajua matendo yake, nayajua matendo yake. Kila hatua unayoiendea mama yangu, unakuja kwenye ibada, wengine wanacheka, lakini yeye anayajua matendo yako. Umeacha kazi zako, anajua matendo yako. Lazima mambo yajipe. Sema ndio, sema amina. Wako wapi wenye furaha? Sema ndio. Haleluya! Nimeweka mlango, nimeweka mlango. Ulifikia wapi? Nayajua matendo yako. Halafu
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa.
aha, kwa sababu ya ibada Umekubali kuitwa mtu asiyekuwa na akili, anajichanganya na watu hawaeleweki, lakini Mungu anajua matendo yako, na kwa sababu umehudhuria semina na umejiconnect kuwa wa mahali hapa, Mungu ataweka mlango mbele yako. Mlango huu umefunguliwa mama yangu, hakuna atakayefunga. Mlango huu umewekwa wazi mama yangu, lazima uwe mlango wa kuingilia. Haijalishi historia inasemaje, futa hiyo. Haleluya, futa hiyo, halafu weka mlango, weka mlango mbele yako, na yajua matendo yako vile tunavyokuja anajua, lakini anawapenda sana ambao wametunza utukufu wa Mungu. Endelea kusoma mpendo wangu.
Ambao hapana awezaye kuufunga.
Mlango huo unaowekewa jioni ya leo, hapana awezaye kuufunga. Sema ndio. Mlango wako haufungwi ovyo ovyo, walale wanawanga, walale wanafanyaje? Mlango wako haufunguki, haufungwi, haufungwi. Mlango wa mabaya haufunguliwi na funguo za kuzimu. Wewe ukifungwa umeshamaliza, ukifungua umeshamaliza. Jipigie makofi kwa sababu unakwenda kushinda, hakuna kitakachoinuka tena. Sema ndio. Ukifunga umemaliza. Kimwambia Mungu, nimekuwa mwaminifu, naenda sawasawa na neno la mtumishi wako, na kila unachokisema nafanya. Kuanzia leo hakuna hasara kwenye maisha yangu. Huo mlango unatembea na wewe, huo mlango unakwenda na wewe, huo mlango unasimama kwa watoto wako. Ukisema sitazaa watoto wavuta bangi, manake huo mlango umeshafungwa. Hakuna wavuta bangi kwenye familia yako. Wenye nguvu watikise mkono, waseme tunaunusuru uzao kwa jina la Yesu. Sema amen, sema amina, sema fire. Haleluya, haleluya. Nimekupa mlango, utapita kwenye ya kupita, lakini mlango haufungwi. Ulivyo wewe uko hivyo hivyo. Haleluya. Kama ulishawahi kuona wewe ni mbarikiwa, mlango wako uko hivyo hivyo. Kama ulishawahi kuona wewe ni mshindi, mlango wako uko hivyo hivyo. Maadamu matendo yako yanajulikana na Bwana. Malizia. Nimesahau. Mimi sio mhubiri. Haleluya. Haya ni kama mambo ya nani.
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu.
Sasa na kitu Mungu anafurahia, na kitu Mungu anafurahia, unazo nguvu kidogo. Wamekuzofisha juu ya ibada, wamesema mabaya, wewe unasema ngoja niende, hata kama moyo unavurugwa, hata kama moyo uko sawa sawa, lakini najitahidi naenda. Hiyo nguvu kidogo inayokusafirisha inasafiri na mlango uliofunguliwa. Mama yangu, sema niko hapa, Yesu nakuhitaji. Haleluya. Mwingine asikii injili, anaona yowe. Amen. Hapa tuna pea nyingi za watu, ziko pea nyingi, mimi naziona. Kuna kanga, kuna vitenge, kuna waksi, kuna kila aina ya majola. Bwana Yesu asifiwe. Utengeneze mlango wako uwe safi mbele za Mungu. Na anasema hivi, kwa nini hafungi mlango ambao amekupa wewe? Anasema kwa kuwa unazo nguvu kidogo za kuendelea, pamoja na madhaifu yako, unaenda huko unafanya mambo yasiyokuwa ya kawaida, lakini unazo nguvu za kuendelea. Yanafanyika hayo, namwambia Mungu, ungenipa nguvu, nataka kusimama mbele yako. Haijalishi jana umekesha baa, lakini Mungu bado anahitaji maisha yako yatengeneze, na anataka kuweka mlango mbele yako. Sema amina mama yangu, sema amina. Ulilie uzao, sema amina. Barikiwa. Tunza neno, tunza hiyo nguvu kidogo iliyosalia, itakusaidia kwa jina la Yesu. Simama juu nikuletee mtumishi wa Mungu. Piga makofi ya shangwe, milipuko ya mabomu ya makofi nisikie kwa jina la Yesu. Karibu mtumishi. Punga.
Amina kubwa. Sema amina kubwa. Mwambie mlango wako umefunguliwa, hakuna awezaye kufunga. Usiogope. Mtumishi wa Mungu ameshanena maneno makubwa. Amenena maneno makubwa mazito yenye ujazo. Mimi nikuongezee kidogo ili tuweze kwenda nyumbani. Kwa usiyenijua, ninaitwa Elia Orogo, natoka Arusha. Toka Arusha, karibu Arusha, mji wa kitalii. Haleluya. Karibu sana, tunamtumikia Mungu hapo Mianzini, kwenye mataa hapo, ukienda mbele kidogo, barabara ya kwenda Kidinga wanaita, tuko mahali pale. Nakupenda kwa sababu unampenda Mungu, na hata usingempenda Mungu ningekupenda kwa sababu siku moja utampenda Mungu. Ubarikiwe na Mungu. Tumekuwa tukiendelea na mafundisho haya, tumekuwa tukiendelea na neno kubwa linalosema ya kwamba kubadilishiwa jina na kisha kutambua mahali ulipo na ulikotoka, ulipo na uendako. Ukiyajua hayo, au waliotutangulia walikotoka, walikoishia, na kama bado wapo, bado wanaendelea. Ukiyajua hayo, una uwezo mzuri wa kuweza kujua wapi walikosea, wewe usikosee, uweze kwenda sawa sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumegusa neno la kuvunja madhabahu, namna gani Gideoni aliteseka maisha yake yote, lakini kumbe kuna aina ya maisha yalokuwa yametengenezwa na mzazi wake, baba yake, na baba yake pia aliyakuta baba zake wameandaa maisha ya namna hiyo, ya kwamba wao wanaabudu miungu mingine, sio yule Mungu aliye hai, wana Mungu wao. Lakini Gideoni alipoingia, maisha yale akayaona yanasumbua sana. Namna gani sasa anaweza kufanya chechi? Ikawa ni kitu kizito sana. Wakati anamlilia sana Mungu, wakati unamtafuta sana Mungu, lazima atakutokea tu. Akamtokea, akamwambia, vunja madhabahu iliyokuwa inamsumbua baba yako, na wewe ugeuke tabia zako, usiende kama baba zako walivyokuwa wanaenda, uniangalie mimi Mungu. Kama ni kuwatendea watu mema, uwatendee mema. Kama ni kuwabariki, uwabariki. Kama ni kuabudu, lazima uniabudu mimi Mungu niliye hai. Sawa sawa na kitabu cha Waamuzi 6 mstari ule wa 22, ukiendelea hapo utaiona hiyo habari. Kwa hiyo hiyo haiko kwa Gideoni wa zamani. Hii ni Gideoni wa sasa, au ni neema au ni baraka wa leo. Sema amina. Sema amina. Lakini leo nataka niguse neno moja linalosema kabla hujazaliwa nyota yako ilionekana. Kabla hujazaliwa huko tumboni mwa mama yako, nyota yako ilionekana. Umenielewa? Na okay, fungua Biblia yako. Fungua kitabu cha Mathayo. Somaji taenda pamoja. Kitabu cha Mathayo sura ile ya pili mstari ule wa kwanza. Kama unaandika, andika mpaka wa 17, si tunaweza tukaishia njiani. Karibu msomaji.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo alizaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii.
Ndivyo ilivyoandikwa na nabii ya kwamba Bethlehemu,
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu wa Israeli.
Mpaka hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mariamu anatokewa na nguvu ya Mungu, alikuwa ni binti amejitunza maisha yake, ana mchumba, wanasema sasa wanategemea kuoana sasa. Wakati wanasubiri kwa muda mchache sana, bado tarehe hazijafika za kufungiwa ndoa, Mariamu akaonekana ana mimba. Ana mimba, mchumba akapata shida sana. Malaika akamtokea mchumba, anamwambia, sikiliza nikwambie, hiyo mimba unayoiona ya mke wako, ya mke wako mtarajiwa, hiyo mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni mimi Mungu nimeingilia kati, ninataka nimtumie yule mwanadamu nitokezee kusudi langu hapa duniani. Kwa hiyo usimuache, endelea kufanya kuwa pamoja na yeye, fanya ushirikiano na yeye mpaka mtoto azaliwe. Na baada ya mtoto kuzaliwa, kuna kitu chema kitakaambatana na wewe. Historia yako nawe itaandikwa ya kwamba ulihusika kumlinda mfalme anayezaliwa. Ilileta ukakasi kwa Yusufu. Ni kitu kizito kidogo kwa mwanadamu yoyote, hata ingelikuwa ni wewe. Lakini atafanyaje sasa? Aliyeingilia ni yule asiyeweza kupinduliwa kwa kitu chochote. Mariamu mimba ikakua. Tarehe zilipokaribia kuzaliwa, siku ilipokaribia kuzaliwa, nyota ikaonekana. Hebu shika kipaji chako cha uso, sema nyota yangu itaonekana. Hata kama ilikuwa imezimwa, hata kama kuna watu wananitafuta kwa mabaya, hata kama waliloga, nyota yangu itaonekana kuanzia leo kwa jina la Yesu. Nyota ikaonekana ya kwamba ile nyota ilivyoonekana, walikuwa wanatambua kwamba kama kuna mfalme yoyote anazaliwa, lazima huwa kuna ishara inaonyesha kule angani. Ishara ikaonyesha ya kwamba nini? Kuna nyota inaonekana. Hii nyota huwa ikitokea lazima ionyeshe ya kwamba kuna mtoto anazaliwa yuko tofauti na watoto wengine. Kuna mama wanaitwa Mama Jusi, wakawa wameiona ile nyota, wakaifuatilia, wakaenda mpaka mahali pale alipozaliwa mtoto. Ndivyo wamama mlivyobarikiwa. Hata saa hii tukiangalia si wanaume wachache, wamama wako wengi. Ndivyo wamama wanavyokomboa nyumba zao. Ndivyo wamama wanaposikia kuna maombi mahali, mwanaume anajifanya yeye ni ngangari, lakini kumbe ameshagonga mwamba mahali. Mama anaondoka anasema, nimesikia kuna mtumishi Yohana yuko mahali fulani, ngoja niende huyo akamuombee mume wangu, ninamuona hayuko sawa sawa, lakini ni jamaa lenyewe alielewi. Hata mama amekuja kwenye maombi, amechelewa kurudi nyumbani, linaanza kubadilika, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Huku wakati anaombewa yeye. Hey, mwambie jirani yako, hey, tuwahurumie wa baba.
Amejaliwa tu mwanamke kiasi fulani. Usiogope lile neno linalosema kwamba ni viumbe dhaifu. Wanaume wakaambiwa wanawake ni viumbe dhaifu, kaeni nao kwa akili. Sasa wanaume walipoambiwa viumbe dhaifu, kaeni nao kwa akili, yamkini wakajua mwanamke hawezi kitu kabisa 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 kabisa. Lakini nakwambia mwanamke anaweza kitu kwa jina la Yesu. Wayahudi walikaa na wanawake wakiwaona kama viumbe fulani ambao imetokea tu watokee na wenyewe, lakini hawakustahili kutokea. Hata katika hesabu zao wakihesabu, hawahesabu wanawake, wanahesabu wenyewe wanaume. Wakamuona bwana mmoja ametenda dhambi ya kuzini, wakamleta pale mbele. Wakamwambia Yesu, ngoja tukujaribu wewe. Wewe si unashika sana torati eh. Sasa huyu amefanya dhambi ya uzinzi na torati inasema lazima apigwe au auawe. Wewe unasemaje? Akasema mimi niko sawa kabisa, kama sheria iliwekwa ifanywe kabisa kama ilivyo, lakini nataka atakayetekeleza sheria hii, jaji atakayesimama kusoma mashtaka haya, kutoa hukumu hii, na yeye awe safi. Hapo ndo pakawa pazito. Jaji atakayetoa hukumu hii, wale wanaokutolea hukumu wanakunyoshea vidole, eti kila siku wanabeba Biblia, anaenda kanisani, hey, na huyu naye na huyu naye. Nakwambia njoo kanisani kwa jina la Yesu. Hata wao wanaokutolea hukumu bado hawastahili, wanahitaji msaada kwa Mwokozi aliyewaumba. Hapa ni hospitali. Yesu akamwambia, haya sasa inameni, chukueni mawe yenu, nikisema piga piga. Wakainama wakachukua mawe. Akamwambia, amechukua eh. Sasa neno moja sikie, asiye na dhambi kati yenu awe wa kwanza kumpiga jiwe huyu. Fanya haraka, piga wewe usiye na dhambi. Uliangalia, mimi juzi nilitukana mtu, juzi niliingia mahali nikaiba kitu cha mtu, juzi tena sijui mwingine, jana mimi nimemsengenya fulani, juzi sijui nilifanya nini. Kila mmoja alidondosha jiwe kaka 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 kaka, wakaishia. Yesu akamwambia mwanamke, washtaki wako wako wapi? Akamgeukia naye akamwambia, wewe ondoka hapa, lakini usitende dhambi tena, lisije likakukuta lililo baya kuliko hili, maana likikukuta sipo watakuua. Haleluya. Yesu aliyezaliwa na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Nyota ilipoonekana kwamba anakuja mfalme, sikiliza vizuri sana, ninaelekea kwako, kwamba anakuja mfalme. Huyu mfalme anayekuja anakuja kutawala. Kwa hiyo kiti cha ufalme hakitakuwa na heshima kwa yule aliyekikalia, ile yule aliye atakayekuja, huyu anayezaliwa ndiye atakuwa na heshima zaidi. Hapo ndo balaa likaanza. Herode akasikia eti kuna mfalme anazaliwa. Wewe uliyesoma umemaliza elimu yako, yani CV yako inakuruhusu kabisa kuingia ofisi fulani, alafu nafasi za kazi zinatolewa, wale walioko ofisini matumbo moto. Halo, matumbo moto. Sijui anakuja kuchukua nafasi yangu, sijui inakuwaje. Umefungua duka, ghafla unasikia na mwingine anasafisha chumba pembeni, unaanza kuhangaika. Unahangaika nini? Mungu amebariki kila mtu, kila mtu amewekewa baraka yake hapa duniani, hata muwe matilioni na matilioni, yeye aliyewaumba anajua atawatunzaje, anajua atawaleaje. Hawezi akawaacha, hawezi akakuacha wewe, hata kama haijalishi watu wanakuangalia wanakuona namna gani. Simama na Mungu. Haleluya. Simama na Mungu. Wakati mwingi sana Nyota yako ikishaonekana unakubalika hata ofisini, wewe ni mkweli, basi mambo yote unayoyafanya wewe upendi vitu vya kukunja kunja. Wale wenzako wanayependa vitu vya kukunja kunja wanakuchukia. Sasa yategemea kiongozi wako, mkuu wa kazi wenu, ufahamu wake na uelewa wake. Kama yeye ana uelewa wa kina, ataangalia utendaji wako wa kazi, hata sikiliza maneno yao. Akiona utendaji wako wa kazi ni mzuri, yamkini akiona namna gani wanakubuguzi pale, atakuhamisha pale na kupeleka ofisi nyingine. Watabaki wanang'aa macho wakijua wamekumaliza, lakini unaendelea na kazi. Hata leo maadui waliohangaika na maisha yako, waliotesa maisha yako muda mrefu, leo nasema milango yako inaachiliwa kama neno lilivyosema. Baada ya kuachiliwa milango yako, nyota yako inang'aa tena upya. Haleluya, haleluya. Toto akazaliwa Dodoma. Dodoma sasa heshima imekuja. Wewe unakaa Dodoma, heshima imekuja. Mtoto ameshazaliwa Dodoma hapa. Na hapa Dodoma watu watakanyagana kukimbilia kila mmoja mahali mtoto alipozaliwa. Sema amina. Sema amina. Watakimbilia wengi, wakija wakukute wewe umekaa vizuri na Mungu, hakuna atakayechukua nafasi yako. Wewe si unajitambua hapa Dodoma? Si unajitambua? Ardhi ya Dodoma ilipata heshima wakati tu tunapata heshima ya kuwa sasa nchi yetu ya Tanzania tunaitawala wenyewe, wakoloni wameondoka. Ikapewa heshima, ikaambiwa hapa ni makao makuu. Huenda kwenye ardhi kuna roho zikapiga kelele za miungu, halafu nyota ikakimbilia ikapelekwa wapi? Dar es Salaam. Haleluya, haleluya. Ardhi inasema chochote unachofanyiwa, chochote, awe ni mtu unasema ameniloga, sijui anafanya nini, atakuwa amekanyaga ardhi, anafanya mambo yake, atatamka maneno yake akiwa amekanyaga kwenye ardhi. Maneno yale anayozungumza yanakaa kwenye ardhi. Fungua kitabu cha Yeremia. Fungua kitabu cha Yeremia 22. Ndio maana tunapowaambia watu kwamba jitahidi kutengeneza mambo yako na matendo yako sasa, ili urudi kwenye msingi mzuri, utoke kwenye misingi ya mababu ambayo wenzio walikuwa wanatambika ndo wanaishi, lakini wewe huwezi kutambika kwa sababu wewe umekuwa Mkristo. Hasa watu pale ni Mungu atusaidie. 22, Yeremia 22 kuanzia mstari ule wa 28. Anayeandika anaweza kuandika mpaka ule wa 29. Karibu msomaji.
Je, mtu huyu Konia ni chombo kilichodharauliwa na kuvunjika? Ni chombo kisichopendeza? Mbona wametupwa yeye na wazao wake na kutupwa katika nchi wasioijua? E nchi, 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 lisikie neno la Bwana.
Endelea. Nisikie neno la Bwana. Hebu endelea kidogo hapo.
Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa, akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda.
Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa hapo? Sasa Konia alikuwa ni mwanadamu kama wewe. Konia alipokuwa amezaa watoto, alikuwa na watoto. Yeye anawaona ni watoto. Lakini kuna adui akaenda kwenye ardhi.
Akapeleka dua yake na malalamiko yake, ile ardhi ikasemeshwa. Konia akatamkiwa maneno yale ya kwamba andika ewe ardhi, ya kwamba mtu huyu Konia kwamba ana watoto kama hana watoto, ya kwamba mtu huyu hatakuja kufanikiwa katika maisha yake yote. Haijalishi amesoma mpaka amepata na kazi, lakini laana ilishatangulia pale, ikasema hatakuja kufanikiwa. Kwa hiyo atafanya kazi, atachumachuma hivyo vifedha kidogo, akistaafu atarudi pale, atakaa pale, watoto nao wameharibiwa, hakuna kitu watakachokifanya, hata kama wakisoma watakaa tu pale. Na kwa sababu gani? Watu hawa walishafungwa kwenye kifungo ambacho wao hawajui kama wamefungwa, hawajui kama wamefungwa. Sasa kama yeye huyu mtu amefungwa, akafungwa na watoto wake, mtu anategemea baadaye watoto nao wanapokuwa, hata kama nimezeeka mimi hapa nilipoishia wataendeleza, lakini yeye amefungwa, wamefungwa na watoto. Yawezekana katika ugomvi, yawezekana katika maisha walioyaishi wale wazee waliopita. Nilikuwa pale Arusha nikaangalia Wamasai, kuna kitu wanakiita kuvunja chungu. Yes. Kuna kitu wanakiita kuvunja chungu. Wamasai wanasema mtu akiiba, kama ni kijana ameiba, wanasema wanatangaza arudishe, arudishe, arudishe. Asiporudisha, kitu kitakachofuata pale, wanaingia kusoma dua, wanauita mzimu. Ule mzimu ukiitwa, unaambiwa fuatilia ukoo huu, kula mmoja baada ya mwingine, na dua ile inaenda, chungu kinaanza kutafuna tena, akimwanzi kwanza yeye, kinaanza na wale wengine, maana ni jini ameitwa akatumwa aanze kula. Wanaanza kuliwa mmoja baada ya mwingine, mpaka wanakuja kugundua kwamba walitenda dhambi, wameshapukutika kweli. Kwa hiyo hata wewe yawezekana kuna mambo unaanza kuyagundua asili yetu tunakotoka, ya kwamba kuna roho zilikuwa zinawasumbua hawa waliotuzaa, walikuwa na tabia hii hii ambayo na mimi naiona ninayo. Tena jina ulilotajwa unaliona lile jina ya kwamba jina ni lile lile aliyetajwa yule aliyekuwa na kunywa pombe mpaka analala pale kilabuni, wa kesho yake ndo anaamkia, wanaanza kumuita, wanambadilishia na jina, wanamuita Kapombe. Kwa sababu gani? Roho zile zile, jina lile lile aliyetajwa. Tena wanamsema kwamba jina ametajwa mwenye jina, lakini anafanana kweli na mwenye jina, na tabia zake zote zinafanana na mwenye jina. Alafu bado unataka maisha yako yaende vizuri na bado humtaki Mungu. Hakuna kitu utafanya, my friend, hakuna kitu utafanya. Lazima ukubali kuja kwa Mungu, utengenezwe kwa upya, ndipo utaliona badiliko. Yamkini wewe mwenyewe ndo sasa utakuwa msaada kwa ndugu zako, utakuwa msaada katika ukoo wako, hata watoto uliowazaa, ukoo wako unaanza kubadilika, unakuwa sio yule aliyekuwa anaonwa tena. Watu waliokuwa wanasema watasema huyu mtoto amebadilika, yuko tofauti kabisa na wale watoto wengine. Baadaye unaanza kuwavuta na wenzako. Iwe kwako katika jina la Yesu wa Nazareti, na iwe kwako uanze kubadilika, na Mungu akusaidie ili utoke kwenye maagano. Haleluya, haleluya. Sikia nikwambie, kwa nini kuna koo zingine wakisikia jina la Yesu wanasikia kichefuchefu? Ziko familia ambazo hawataki kusikia habari za Mungu. Yaani wao sio Waislamu, sio Wakristo, sio Waromani, sio Waluteri, sijui sio Wapentekoste, sijui sio, wanasema sisi huwa tupo tupo tu. Hata sio wanaabudu miungu, wapo wapo tu. Sikia maisha yao wanayoishi, fuatilia jinsi wanavyokwenda, ndio utajua wapo wapo tu. Viongozi wanapokuwepo wanakuongoza wa dini, wanakupa nidhamu ya kwenda sawasawa, maana maisha yako yote yamefungwa.
Kwenye Biblia. Kwa sababu mwanadamu alipozaliwa kitabu kimefungwa, maisha yake yote yameandikwa hapa. Kwa hiyo lolote unalolifanya haulifanyi kwamba eti ni fashion, ni jipya. Hakuna, liko hapa. Kama utasema ni utajiri unakusumbua, walikuwepo Masuleimani, walikuwa matajiri kuliko unavyoweza kufikiri, na bado walimjengea Mungu makanisa. Haleluya, haleluya. Ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kipya. Maisha yote unayoishi, tembea kwenye torati. Tajiri mmoja alikusanya magara yake akajaa, akaunti zake zikawa na pesa ya kutosha, akawa na pesa mpaka yani anasema hata nikikaa hivi watakula mpaka vitukuu na vilembwe hata wasipofanya kazi. Kwa hiyo akaongea neno la kiburi, akasema, nafsi yangu kaa sasa ule na unywe, maana mimi hapa nilipo sio kama yule jirani anayelala njaa. Mimi nikipika chakula kikibaki natupa kwenye jalala, wao wanalialia tu na watoto wake. Ndugu yangu, kama una uwezo si umsaidie kuliko ukakitupa jalalani. Akapiga kelele yule tajiri, jicho la Mungu likawa linamwangalia. Haupewi uwezo ili uwanyanyase wengine, unapewa uwezo ili uwasaidie watu. Unapewa uwezo ikiwezekana wale ambaye hawana kabisa uwasaidie, maana wangejiua kwa sababu hawana uwezo. Wewe umezikandika kule, siku moja utaacha zote. Ambie jirani yako usichukie, ambie usichukie, ila upone. Haleluya. Ukipewa utajiri, umepewa utajiri. Nashukuru Mungu, bwana mmoja aliwahi kuondoka hapa duniani. Wamama wengi walikuwa wanalia kwa sababu walijua misaada walikuwa wanaipata na watoto yatima na nani. Alikuwa anaitwa Mengi. Wacha mambo mengine ya mbinguni, anajua Mungu mwenyewe, si atutoage hukumu. Anajua Mungu mwenyewe. Wewe ukiondoka duniani, sisi tunasema umelala, tutakutana siku ile, tutapiga hapo gwaride linapigwa, filimbi zinapigwa, tunasimama pale, unaambiwa mguu pande, unapiga mguu sawa, unapiga, alafu unapiga saluti mbele za Bwana, mnaambiwa kimya wote, tunakaa kimya wote, naambiwa tunaanza kusoma jina moja baada ya mwingine pale, kama uliburunda ndio pale sasa magoti yanaanza kanga kanga kanga. Lakini huku duniani tusihukumiane, tusaidiane. Akamwambia, usiku wa leo naitaka roho yako. Tena alimwambia mpumbavu wewe. Kwa nini anamwambia mpumbavu wewe? Anapiga kelele hivi, kuna watu wanakufa na njaa mahali. Kwa nini asichukue hata samtrela ikajaza chakula akapeleka kule watu wakaenda wakala? Kwa sababu kipo tu cha kwake. Wanadamu wamekuwa ni ya kwangu, ni ya kwangu. Kuna mabwana fulani walienda wakati ule wanapigana wa Mang'ati ukabila kwa ukabila na Wasukuma. Wakaenda mahali wamekimbia sana, wamechoka, njaa imeingia. Sasa mmoja akaliona shamba mahali na akaona tikiti zimerundikwa, akakimbia akawaambia twendeni tukapate chakula pale. Alipofika pale kwenye zile tikiti, akawa anakamata mmoja, anasogeza nyuma, anasema hii ya kwangu, ya kwangu, hii ya kwangu, ya kwangu, anasogeza. Sasa majamaa yanayokuja kule hana shida ya kukimbilia huko mbele, yanachukulia kule anakotupa, yanachukulia kule. Akisema ya kwangu linachukua jingine, ya kwangu linachukua jingine, hii ya kwangu inachukua. Anaendelea tu, anatamaa mpaka kazimaliza. Ile ya mwisho anatupa, anageuka akakuta zote zimeisha, ya kwake ikakosekana. Alilia. Usiwe miongoni mwa kulia hivyo. Kwa hiyo sio unavuta tu ya kwangu, ya kwangu, saidia na wengine. Haleluya. Nawapenda sana wana wa Mungu. Umenielewa? Nyota yako ikishatokea, nyota ni utawala. Utawala, nyota ni utawala. Nyota ikishatokea lazima itawale mahali fulani.
Wanadamu wanafaidiana. Hamuwezi mkaitwa wote mtendaji wa kijiji. Wengine atakuwepo mtendaji wa kata, mwingine atakuwepo diwani, mwingine atakuwepo sijui mbunge, mwingine atakuwepo waziri, rais naye atakuwepo anasema nahitaji hata makamu wangu basi anisaidie hizi. Yaani hivi ni viungo vinafanya kazi pamoja. Lakini angalia hivi viungo vinavyofanya kazi pamoja. Hawa watu wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Hawamtaki Mungu, kwa sababu wangekuwa wanamtaka Mungu wangekaa ofisi moja, wangefurahi pamoja, wanafanya kazi pamoja. Lakini hawa watu wanapigana wenyewe. Ndio maana nilipoingia kwenye redio nilisema nina neno, kwa sababu mwaka 1999 nilikuja kuomba kwa ajili ya kuikomboa Dodoma. Nikasema Dodoma heshima yake irudishwe hapa. Nikaomba nikasema pale bungeni hata wakiingia watutendee yaliyo mema. Tukaomba, tukaomba na watumishi wa Mungu tuliokuwepo, tukafanya ukombozi wa Dodoma. Inaitwa makao makuu ya Dodoma. Ofisi zote zimeenda wapi? Dar es Salaam. Inaitwa makao makuu ya Dodoma, si Magodoro Dodoma. Viwanda vyote viko wapi? Dar es Salaam. Waheshimiwa wote Dar es Salaam. Dodoma anakaa hapa Mgogo, anachonga miti kwa kutengeneza, sijui wanasema kwamba ni nini ile miiko ile, anachonga machungwa. Lakini Dodoma ana heshima ya kutengenezewa barabara, lakini makao makuu imemkimbia. Kwa hiyo tukaomba, tukaomba, tukaomba na Mungu akaitika. Sasa ndio maana akasema sasa nimerudi mara ya pili, nahitaji kuona wabunge, mawaziri, ikiwezekana wafunguke wanapokwenda kugombea kule, wasione tu kwenda kugombea. Sikiliza nikwambie, hata kama unanisikia mwingine ulioko kule mbali, kila mmoja ana Mungu wake. Kumbuka Balaamu na Balaki walikuwa wanamlaani Israeli kwa Mungu wao, lakini Israeli naye akakutwa ana Mungu wake. Israeli angekutwa hana Mungu wake, lazima angelaanika. Kwa hiyo wabunge wanakwenda kupiga kura, wanagombea, wanagombea, lakini kumbe kuna mwenzake mmoja.